Dakta, raha iliyoje jamini, wanasema ukiona manyoya jua kaliwa, wakati ni sasa. Kuna makuu ambayo yamefanyika katika wiki hii kuu, na moja ni kwamba Rais afika Masai Mara leo. Hapo jana aliomba Wakenya muda zaidi wa kutekeleza ahadi zake nyingi. La pili, mtazamaji, ni katika mahojiano na NTV, Raila Odinga alisema rais wa zamani Uhuru Kenyatta alimtaka kumtafuta Rais Ruto na ODM ikajiunga na serikali, lakini Jeremiah Kioni wa Jubilee anasema La tatu ni kwamba Waziri Murkomen asisitiza kwamba Wakenya wanaoandamana na kuharibu mali watashtakiwa kwa makosa ya ugaidi, lakini asema nyongeza ya mshahara kwa polisi ni mwaka 2026-27. La nne na la mwisho ni kwamba baada ya miaka 13 gerezani kwa makosa ya mauaji, Mkenya ambaye ni mwanawe aliyekuwa mwanahabari mkongwe Dorothy Kweyu ambaye ni Stephen Munyakho aliachiliwa huru gerezani huko Saudia. Ni raha Kenya ama ni masikitiko kwa kisa hicho? Ndo makuu, lakini kuu zaidi ni kwamba Rais William Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza inasema upinzani hauna ajenda. Wanasema kwamba ajenda yao haina uzito wa kuangusha ratili, na ndio maana hii leo tuko naye kwenye mduara kiongozi kinara mkuu wa chama cha DAP-K Eugene Wamalwa. Naitwa Lofty Matambo, niko na mhariri mwenza John Frederick Mwitiri ndani ya mduara. Kama kawaida tunasema mduara unaanza sasa.
Unaanza sasa.
Brothers and sisters who say Ruto must go. And for sure, just like those who were there before me, my time will come and I will go.
Karibu sana Mheshimiwa Eugene.
Asante sana Lofty.
Aha.
Yes.
Unajihisi vipi kwamba mnalisukuma gurudumu la upinzani hadi sasa?
Nafikiri tuko sawa, ajenda yetu ya one term imeshika kila sehemu ya Kenya, kutoka kwenu Pwani hadi kule Eastern, hadi kule Northeastern, kwetu Western, kila mlima yote ni one term.
Ehe.
Na kuna sababu Wakenya wanasema one term.
Ehe. Aha.
Na tuko na ajenda ambayo tunasema Ruto must go. Tuna sababu na hiyo tunataka tuelezee Wakenya.
Ndo leo utaeleza. Kabla kuieleza, ningeomba uchachawize kwa ile kauli ya rais kwamba anashangaa ajenda mwanzo iko wapi, aondoke kwa sababu gani?
Asante.
Unaona rais ni mkweli ama anajichezea shere mwenyewe kwa matukio tuliyoshuhudia hivi majuzi nchini?
Nafikiri wanasema muungwana ni vitendo. Kwa vitendo vyake mwenyewe Wakenya wameanza kuona Rais Ruto si mtu wa kusema ukweli. Katika serikali tulikuwa naye na Uhuru Kenyatta, tulikuwa tunasema serikali ya kusema na kutenda. Lakini hii serikali ya kusema na kusema uongo, kutoa ahadi za uongo, hadi watoto wadogo wanaanza kusema ile tulikuwa tunasema God ile tulikuwa nasemaje, wanasema Ruto lies all the time and all the time Ruto lies. Watoto wadogo sisi wenyewe tulikuwa tunasema God is good and all the time Watoto wote wa Kenya walikuwa wanasema hivyo kabla Rais Ruto kuchukua mamlaka.
God is good all the time. God is good.
Siku hizi wanasema Ruto lies all the time and all the time Ruto lies. So ni jambo ambalo kwa huu mwaka wa tatu Wakenya washaanza kusema ai, enough of these lies. Vile vile nimemsikia akisema ati upinzani hatuna agenda, ati sisi tunasema atoke ndio tuwe na agenda, ati hiyo ni kama ni mambo ya wash wash. Kama kuna serikali ya wash wash tangu tupate uhuru ni serikali ya Bwana William Ruto. Ukiangalia zile kashifa ambazo zimekuwa kwa hii serikali, tukianza na mambo ya e-Citizen ambayo tuambiwa pesa zinaingia na zinaenda kwa akaunti za watu binafsi. Unapata mambo ya SHA vile vile, unasema kuna kampuni, yani Wakenya wamefinywa kutoa ushuru, SHA, housing levy, lakini hakuna uwazi na uwajibikaji. Na inaanza kuonekana kama kuna serikali ya wash wash. Ndio hii sasa. Tulipoanza tukawa na shida ya mafuta bei kwenda juu. Wakasema tumefanya deal ya G2G. Na tangu hiyo deal ifanywe ilikuwa extended December. Sasa unapata ushuru kwa mafuta Kenya ni zaidi kuliko bei ya lita ya mafuta. Duniani nzima unapata bei ya ile crude oil globally inashuka. Lakini wewe Mkenya hapa, Lofty, ukija hapa bei ya mafuta imepanda na shilingi 9 last week. Hiyo ni petroli imepanda na diesel, hata mafuta taa ambayo watu wanapikia vijijini. Inamaanisha kuna shida na hii serikali. Na hapo ndio tunasema kama kuna serikali ya wash wash ni hii. Sisi ajenda kuu ni kukomesha hii ufisadi.
Sababu karibu 30% ya mali ya umma wa Kenya yapotea kupitia mambo ya ufisadi. The minute unaziba mianya ya ufisadi na wizi wa mali ya umma ambao unaendelea kwa hii serikali, basi haitakuwa hata lazima uendelee kufinya Mkenya na ushuru na kuongeza ushuru kila uchao.
Kwa hivyo mnasema rais anajua ni kwa nini mnataka aondoke.
So hiyo ajenda yetu kuu, no, ajenda yetu kuu ni kukomesha ufisadi.
Anasema yeye hajui.
Na kama kuna mfisadi mkuu Kenya hii ni rais mwenyewe. Mwaka jana
Sasa mfisadi anafaa kurekebishwa ama anafaa kufukuzwa
kuondolewa, hata Biblia yasema kwamba hata kama ni kidole changu kidogo kinafanya niweze kufanya dhambi, heri ukate kile kidole uingie mbinguni.
ili uingie mbinguni?
Na sasa tunasema kama rais mwenyewe, sio Wakenya wamesema, ameorodheshwa kuwa kati ya marais wafisadi sana duniani. Kuna ile global listing ya corruption na imelist yule rais aliyofisadi sana ni yule Assad wa Syria, nambari 1 duniani kote. Wajua nambari 2 ni nani? William Ruto wa Kenya.
Wakenya walipiga kura.
Assad ashatimuliwa, yeye ameenda, si rais tena. Meaning rais wetu ndio nambari 1 dunia, sio bara la Afrika. Ukienda bara Europa, bara Amerika, kule bara Hindi, yeye ndio nambari 1. Kwa hivyo kumaliza ufisadi Kenya, Ruto must go. Hiyo ni ajenda yetu kuu moja. Hawezi akasema hatuna ajenda. Ajenda yetu kuu ni if we can fix corruption, then hii overtaxing ya Kenya, Kenya will not be necessary.
Ila nikubalie nikuite waziri wa zamani, sababu ulikuwa waziri kwenye serikali ambayo iliondoka.
Yes. Yes.
Walioko serikalini watasema Eugene Wamalwa alikuwa waziri kwenye serikali ya Uhuru Kenyatta, na wakati huo Uhuru Kenyatta akiwa rais akasema kuna bilioni 2 zinapotea kila siku. Serikali ya William Ruto imesema kuna bilioni 2 zinapotea kila siku, akasema John Mbadi. Utasemaje ikiwa serikali zote mbili bado zinasema ufisadi umekithiri?
Ni kuona ni hatua gani Uhuru Kenyatta alichukua kupigana na ufisadi. Angalia Mwai Kibaki, ni hatua gani alichukua kupigana na ufisadi. Mwai Kibaki alifanya jambo marais wengine walikuwa hawajawahi fanya. Kumuondoa aliyekuwa rais wa, I mean, waziri wa fedha marehemu Mwiraria. Huyu ndiye alikuwa best friend wa Kibaki, lakini ikija kwa mambo ya taifa aliweka urafiki kando na akamtoa ofisini. Rais Uhuru, wakati sasa mambo ya ufisadi imekita mzizi kabisa, alitoa mawaziri watano. Tulikuwa na Felix Koskei, tukawa na Bi Charity Ngilu, mawaziri karibu watano wakaambiwa step aside hadi mambo haya yachunguzwe. Ukiangalia kashfa zimekuwa kwa hii serikali, tumekuwa na hii kashfa ya ile Kenya National Trading Corporation. Hii ni shirika ambayo ilikuwa iko moribund kabisa. Hawa jamaa wakasema sababu kuna shida ya gharama ya maisha, tunachukua bilioni 16 ushuru wa Wakenya tuweke kwa hii KNTC, twende tuagize bidhaa hivi kutoka nje ili bei ifanye nini? Ishuke. Badala ya bei kupungua, mambo yameendelea kuwa bottom up, bei imeendelea, gharama ya maisha imeendelea kwenda juu. Bilioni 16 za KNTC zilikunywa maji hivyo. Ukiangalia juzi hii mambo ya eCitizen, na ukiona jambo Mheshimiwa Ruto anafuatilia sana, wakati ameingia akasema pesa zote lazima ziingilie tu one system. Na akisukuma kitu sana, there is something, kuna kashfa karibu itokee. Apart from KNTC, G2G, tumeona sasa bilioni 44 cannot be accounted for. Sababu hii eCitizen kuna mianya, pesa hizi zinaingia kwa account za watu binafsi, zinakuwa managed na watu binafsi, pesa za umma wa Kenya. Na sio hiyo tu, ukija kwa mambo ya JKIA, deal walikuwa wamepiga 238 billion kuuza uwanja wetu wa Jomo Kenyatta kwa huu mwindi anaitwa Adani. Sisi kama DAP Kenya na wenzetu tukaenda mahakamani tukasimamisha hiyo transaction. Kulikuwa na bilioni 104, 104 billion kwa hii deal ya SHA, na tukapata Adani bado wako kwa hiyo deal. Tukawa na ile deal ya 95 billion mambo ya Ketraco stima. Deal hizi tatu zilipeanwa mwindi moja, na wakati tulianza kuambia Wakenya hapa kuna shida hapa, Rais Ruto akasema Adani yako sawa. Hata akaleta mzee wetu Raila Odinga, tuko bado tuko naye Azimio. Raila pia akasema Adani sio mbaya.
Bado anashikilia hivyo hivyo.
Hadi sasa.
Baadaye huyu Adani akapatikana kuwa ni jambazi kule Amerika, akawekwa ndani. Hapo ndio Ruto alikuja kwa bunge akasema, oh, sikujua, sasa I'm dropping the Adani deals. Lakini alidrop deal mbili ya JKIA, akadrop na ile ya Ketraco.
Lakini naam. Ketraco.
Lakini ya SHA amekatalia. Sasa tunaanza kuona ya kwamba kwa hii SHA kuna pesa zinaenda kwa kampuni, account za watu binafsi, na
Akaunti kama gani mheshimiwa? Manake hatutaki kuzungumza kama upepo, tujue ukweli wa mambo. Zinakwenda kwa akaunti za nani na nani?
angalia ile report ya yule Auditor General wameweka, na hizi kampuni ni za watu binafsi, so pesa za umma na kwenda kwa mikono ya watu binafsi, marafiki wa hii system.
Auditor General.
Huu ndio ufisadi mkubwa. Tunasema kama hatutatoa hii serikali ya wash wash, nchi hii bado itaendelea kwenda down the wrong path.
Mtapigana na ufisadi kivipi? Sababu mnataka kupigana na ufisadi, tumeona serikali ambazo zimepita zikipigana na ufisadi, mtapigana na ufisadi kivipi?
Kupigana na ufisadi unaanza na viongozi walio na maadili mema, na wanasema samaki ikianza kuoza yaanza kwa kichwa. So from the head of state, unless we have men and women of integrity kutoka State House, hiyo State House sasa ndio imekuwa crime scene sasa.
Kwa kivipi?
Madili zote zinazofanywa, ukiangalia zile pesa, mara oh, hii kabro haifai, toa hii, mabilioni ya pesa zinaingia kule State House kutengeneza hii, kutengeneza hiyo. Hata unasikia kuna kanisa ya bilioni 1, na ili hali watoto wetu tunaambiwa capitation, Bwana Mbadi anasema hatuna pesa, we can't sustain this.
Imepunguzwa
Wamepunguza from 22,000 wamekuja 16, na wanasema bado iko unsustainable.
16.
Wanasema kusustain hii masomo ya bure ya msingi na sekondari haitawezekana. Basi it means we are reversing the gains tulikuwa nazo tangu wakati wa Mwai Kibaki. By now we should be progressing kutoka masomo ya msingi, masomo ya sekondari.
Kinara. Naam.
By now we should be talking about kwenda university. Mkenya, yes, iwe bure na inawezekana, sababu nchi hii ni tajiri.
Iwe bure.
Lakini tukiwa na hawa mamluki ambao kila deal wanaona wanachota wanachota, hii ndio serikali ya wash wash yenyewe.
Mheshimiwa, umetaja kwamba hatua walizochukua watangulizi wa Rais William Ruto ni kama kuwafurusha baadhi ya mawaziri.
Yes. Yes.
Hivyo ndivyo alivyofanya Rais William Ruto mwaka jana Juni, akafurusha na kulivunja baraza zima. Akawaita hata Ikuluni mawaziri na akawaambia, baadhi yenu hamjui kazi zenu, mimi najua kinachoendelea zaidi ya nyinyi. Kama si bidii za kupambana na hawa watu ambao wanaitwa wafisadi hawajui kazi, sio hizo.
Kuvunja serikali kwake ilikuwa juu ya pressure ya Gen Z. Na akaahidi Gen Z ya kwamba naenda kuwatoa hawa, alafu sasa tukae. Shida gani mko nayo? Mambo ya wastage katika serikali, pesa zinafujwa usiku na mchana. Akasema naenda kupunguza wale washauri wangu, advisors, naenda kupunguza zile safari za kimataifa, na kuna watu kuajiriwa tena.
Hakuna watu kuajiriwa tena,
Naenda kupunguza namba ya ma PS, naenda kupunguza badala pesa za chai na mandazi kule mamilioni ya pesa, na ili hali watoto wetu hawana pesa ya capitation.
pesa za chai,
Wale wauguzi wanaomba waweke kwa ile permanent and pensionable, lakini hatuna ile bilioni 30, lakini 44 billion zinaibiwa usiku na mchana kwa ile e-citizen kwa account za watu binafsi.
wanagenzi ndio akawafurusha mawaziri
Wanajeshi wetu kwa mara ya kwanza tangu tupate uhuru wananyimwa chakula, wanaambiwa you pay as you eat.
cha mchana,
Hawa jamaa ndio wanatupigania sisi. Sisi kulala salama wewe na familia yako ni sababu kuna watu wako kule nje wanapambana na Al-Shabaab usiku na mchana.
Ile wanasema kuna marupurupu, wanajeshi watapewa chakula cha mchana.
Ya, lakini hata hivyo ukiongea na mimi
Ulikuwa waziri wa ulinzi.
ulinzi, ugatuzi.
najua kile naongea sababu huyu mwanajeshi ni mtu amejitolea. And many of them have paid the ultimate price. The least we can do ni kuhakikisha ya kwamba tunaangalia maslahi yao na familia zao, haswa wakati wanaenda nje kupigana. Lakini kufika pahali hadi wanaanza kunyimwa chakula cha mchana, na ukiongea na yule askari wa kawaida tu pale, kile chakula kimoja cha mchana ni cha muhimu sana kwa wale.
Kwa hivyo mkichukua uongozi mtawaregeshea chakula chao wanajeshi.
No, haya tutayatoa na turudishe heshima ya wanajeshi wetu. Mambo ya overtaxation, mambo ya nyumba, kwanza hii ndio kashfa kubwa sana, sababu ukiona ile overtaxation imekuwekwa payslip yenu Lofty, wewe umekuwa hapa.
Naam.
Payslip yako naweza kueleza wakati wa Uhuru payslip yako
Kwa nono.
ilikuwa nono kidogo. Saizi hiyo payslip imefinywa ikafinyika.
Lakini Wakenya wanasema mheshimiwa, haya unayoyasema hapa ndani ya mduara hamyasemi nje, kazi ni one term, one term, one term.
Yes. No, no, no.
Mbona unayasema hapa, kule nje hamsemi?
Sisi
Wakenya hawaelewi mheshimiwa.
kule nje tumekuwa tunaongea tukisema tukitunukiwa heshima ya kuunda serikali ijayo. Executive order number 1 ni kutoa mambo ya housing levy. Sababu hii ndio kashfa kubwa sana. Wakati wameanza hii housing levy kwa nasema ili Wakenya wapate nyumba.
Nyumba.
Lakini sasa wanasema oh, hata sio nyumba, ni kazi tulikuwa tunajaribu kupatia vijana wetu. Lakini imepatikana pesa ambazo wamefinya Wakenya zimekuwa hata zaidi ya, yani hawezi hata ukazi absorb. Mpaka sasa wameanza kujenga masoko, wanaanza na hizo pesa.
Na hizo pesa.
Wewe umetolewa housing levy kwa payslip yako Frederick, wewe unaumia.
Naenda kujenga soko.
Mimi nimekuwa na rafiki yangu na huyu jamani Mkale ako Eldoret, amenionyesha payslip. Mimi nilikuwa na kuwa deducted pesa hizi kwa NHIF. Nilikuwa nakuwa na sasa ile wananikata SHA ni karibu 40,000. Ile wananikata housing levy 16,000. Hizi ni pesa nilikuwa sikatwi wakati wa Uhuru Kenyatta. Ukichukua hizo pamoja almost 60,000 unatoa payslip ya mtu mmoja. Hiyo ni disposable income ambayo ilikuwa inafanya inaboresha maisha ya hiyo familia. So imagine ni familia ngapi wanaumia.
Naam.
Sisi tumesema kila tumeenda executive order number 1 tunatoa, sababu it is a conduit for corruption.
Nyinyi hamtaki nyumba nyinyi. Lakini nyumba tumeziona Fred, tumeona Mukuru, tumeona Homa Bay.
Kuna nyumba ambazo zimejengwa.
Kuna nyumba chache ambazo ziko, nyingi zilikuwa za Uhuru Kenyatta.
Naam.
Na Uhuru Kenyatta alianzisha hizi nyumba bila kuwa overtax nyinyi. Hakuwa anachukua pesa zenu at housing levy. Sasa wamechukua hizi pesa wanaanza kujengea counties ili wafanyie siasa kwa hizo counties.
Turuhusu tuingie kwenye mapumziko.
Wewe ukipiga ngoma ya serikali nitakujengea nyumba kadhaa, nitakuletea hiyo mradi. Now this money was for housing. Haikuwa mambo ya kujenga soko and other. Hizi ni mambo, ni majukumu ya zimegatuliwa. Hawezi chukua majukumu hayo na
Ukaanza kuyafanyisha kazi kitaifa.
yeah. So we will strike that out. Executive order number 1, hiyo housing levy inaenda. Hizo pesa zinarudi mfukoni mwenu. Hii mambo ya SHA tunatoa. Hizo pesa, no, hizo pesa
Wanasema tutaimba haleluya. Tuchukue
Na ni
zinarudi mfukoni.
mapumziko.
kama mheshimiwa, ni kama umeona mimi ndo nafinyiliwa sana.
Yes. No, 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 Lofty.
Maana unaniota sana.
Hata Frederick huyu anacheka hivi lakini anaumia sababu aliambiwa bottom up, pesa mfukoni, lakini hakuambiwa ni mfuko wa nani.
Tuingie kwenye mapumziko, tukirejea mduara unaendelea.
We cannot replace a plan you don't like with nothing. I hear my brothers and sisters say, let Ruto go, then we will figure out. To me, that sounds like the wash-wash conmanship.
Instead of listening to the Gen Zs, the issues they are raising, abductions, extrajudicial killings, corruption, misappropriation of public resources, President says, no, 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 no. These people have been incited by Riggy G.
Mheshimiwa, hapa ni Rigathi Gachagua anamjibu moja kwa moja Rais William Ruto kwamba nyinyi ni wash wash, lakini anasema yeye hajielewi.
Yes.
Huyu Rigathi Gachagua amepakwa tope na wengi kwamba ni mkabila. Mengi yalizungumzwa kabla ya kutimuliwa. Sasa hivi mnakula sahani moja mpaka mnaunga mkono ajenda yake ya makuzo, one term pamoja na yeye. Hamuoni kama anawachafulia jina kwamba yeye tayari amepakwa tope la ukabila?
I think shida ni kwamba wanasiasa wengi si watu wa kusema ukweli. Shida ya Riggy G kubwa ni mtu wanasema is a truthful man. Anasema ukweli vile ulikuwa na vile walielewana kwa hii serikali, wakaunda hii serikali, na hivyo ndio ilikuwa. Ukiangalia mkataba waliokuwa nao, walikuwa wamegawana vitu. So wakati imefika pahali wanaanza kurushana, ndio mambo yakatoka. Kule Western walikuwa wamesema eti Bwana Wetangula na Bwana Mudavadi walikuwa wamesema 30%. Kati ya hiyo kulikuwa na kilomita 1000 ya lami. Do you know Western, zile barabara zote Uhuru alikuwa zilisimama.
Ukiangalia kilomita zile, ujue kama ni kilomita 1000, mwaka wa kwanza ungesema tumewapa kilomita 200. Wa pili tutajenga ingine 250, watatu 300. Kufika 2027 tutakuwa tumemaliza 1000. Hakuna chochote. Walikuwa wameahidi eti kwa 30% wataleta mashine mpya Nzoia Sugar Company ili kuweza ku revive ile factory. Do you know, badala ya kuleta ile mashine mpya wametafuta mwindi fulani wakamuuzia. So watu wamefika pale wanaanza kusema hawa jamaa, maybe Riggy G is the only one saying the truth, sababu yale walikuwa wameweka kwenye mkataba kama ahadi zingine zote. Hata kuna wakati wametuambia ati wanaleta mashine ya kuchengeza chapati milioni 1.
Chapati.
Jamani, ai.
Lakini kwa nini Musalia Mudavadi wakiwa na Wetangula ambao walikuwa walitengeneza serikali hii, mbona wasitetee upande ambako umetoka kule magharibi?
Iwapo kweli walipewa hizo ahadi,
Shida ya Riggy G ni kwamba yeye amefuata yale waliahidi,
Waliahidiana.
aliandikishiana.
waliahidiana na sasa Mudavadi na Wetangula wakiona bosi yao hawezi wakamsukuma. So imefika pahali wote wameitwa waongo na Wakenya wamechoka na siasa ya uongo, siasa ya kutapeli watu. Wanataka serikali hii iondoke, wawe na serikali itakayokuwa inasema ukweli na kutenda yale wamesema.
Mudavadi akisema ataunga mkono upinzani mwaka
Tutamkaribisha sababu na hata sio tu mambo ya ufisadi na hii mambo ya uongo, kuna mambo ya umwagikaji wa damu, haya mambo ya mauaji ya Gen Z. Kule Western sisi huwa najiita Mulembe Nation, yani the house of peace. Tunaogopa sana umwagikaji wa damu. Ukiangalia serikali hii mwaka wa kwanza ile damu walimwaga tukiwa kwa Azimio, waliua vijana 75. Mimi na Mheshimiwa Kalonzo siku moja karibu tuwawe kule Mathare. Kuna jamaa alitushambulia kwa gari akarusha, ikalipuka ndani ya gari yetu. Tungekufa siku hiyo. Lakini vijana wengi walikufa wakipigwa risasi kwa kichwa, wakiuawa. Mwaka jana Gen Z wakaja, sababu sisi tuliambiwa sitisha maandamano tufanye mazungumzo. Tukaenda Bomas.
Naam.
Kule Bomas tukazungumza, tukawaambia mambo ya gharama ya maisha. Mume double VAT kwa mafuta.
Chini ya NADCO.
Uhuru akitoka tulikuwa na 8% ushuru katika VAT kwa mafuta. Ile kitu ilipeleka gharama juu zaidi Kenya, ambayo ina shida nchi zingine, ni hiyo doubling ya VAT kwa mafuta from 8% to 16%.
2016
Ukiguza mafuta, gharama ya maisha inapanda across board.
maisha.
Tukauliza Bomas, bana, hii ushuru 16 umeweka hapa, simtoe zingine. Hadi sasa bado wanaongeza hii road maintenance levy, wameongeza juzi, ndio mnaona sasa mafuta bado inaenda wapi? Juu.
Ila sasa baba aliingia kwenye serikali na mnahisi nyinyi wapinzani kwamba baba aliwasaliti.
Yes. Baba alisaliti haswa vijana wetu wa Gen Z. Na wakati tulikuwa Bomas, kama if we had put our foot down, mimi nilikuwa kati ya wale 10 na nikamwambia haya masuala 5 tumeongelea, hakuna swala la Wanjiku la gharama ya maisha. Mimi siweki sahihi kama hatujatekeleza swala hili. Lakini wenzetu wakasema tukubali tu, at least kuna IEBC, tupitishe hii alafu ingine tufuate baadaye. Lakini tunge deal na issue ya gharama ya maisha, vijana wetu hawangejitokeza tena kwa Finance Bill 2024.
Ilileta shida sana wakati huo.
Tunge deal na Finance Bill 2023 at Bomas. Our only regret ni kwamba hatungepoteza hawa vijana 61 mwaka jana. Na huu mwaka vijana wamejitokeza 25th June kukumbuka wenzao. Vijana wameuawa karibu 40, wamepigwa risasi.
Mheshimiwa, naam.
Kuja Sabasaba, ukiangalia wale vijana wameuawa tena. We've gone back to 61 Gen Z wameuawa mwaka huu Sabasaba na 25th June, mwezi moja maisha yani imekuwa kama kumwaga damu ya kuku. Na tunasema enough is enough. Na haya ndio tuko tunasema hii mambo ya kutumia sheria ya anti-terrorism. Na mimi nasikia huyu bwana Murkomen anasema yeyote anaenda kwenye maandamano sasa atakabiliana na sheria ya ugaidi.
Ingongo.
Hapana. Maandamano yamepewa nafasi kwa katiba yetu, kipengee cha 37.
Wanasema ni wale wanateketeza nyumba, wanateketeza vituo vya polisi.
Wanaharibu mali.
Wale wako na CCTV wanajulikana, lakini vijana wetu Gen Z walienda na maji, walienda na simu, walienda na bendera.
Wanajulikana. Ukiangalia hayo maandamano unaweza ona state sponsored goons walioletwa walete machafuko ili sasa watu wapigwe marisasi na ijulikane ya kwamba oh, haya wanataka kupindua serikali. Lakini you cannot criminalize what is guaranteed by the constitution. Article 37 inapeana nafasi ya watu kuprotest, na hata kama wewe ni mwalimu umeahidiwa CBA yako na haija, una haki kufanya strike na kuprotest.
Kusanyana, kuandamana.
Wewe ni muuguzi, wewe ni wale tu hawezi wakafanya strike ama maandamano ni wanajeshi na polisi.
Naomba no. Naam. Wanajeshi na polisi.
Na polisi.
Lakini hata wakitupiga tear gas, wengine bado wanatuambia bwana, muendelee kututetea bwana, na wanatupiga tear gas, lakini wanasema yale mnasema ni ukweli. Payslip ya askari polisi ukiangalia, some of them wako negative.
Ya polisi inaumia pia.
Wanajeshi wetu ukiangalia payslip zao, so kila mtu analia, lakini sababu hawa wako kwa uniform, there must be other patriotic Kenyans, wazalendo ambao watajitokeza waongee kwa niaba yao,
Naomba nikuregeshe kwa Raila kwa sababu ya muda pia tunakwenda kumalizia. Raila kwa sasa anapigwa vijembe sana kwa sababu ya hatua aliyochukua. Umesema alisaliti vijana, hakuwasaliti nyinyi, haswa Gen Z, taifa.
haswa wa Gen Z. Alisaliti taifa, sisi tukiwemo ambao tulikuwa naye kwenye Azimio.
Lehe.
Nimemsikia akisema ati Uhuru ndiye alimwambia aende
Ni kweli?
ajiunge na Ruto. Si ukweli hata. Uhuru aliandika barua tarehe 25 kusema yale mauaji ya Gen Z yamefanyika si sawa, na aliambia Raila haya mambo si mazuri, lazima tutafute njia ya kuyakomesha. Na tukaenda kwa mambo ya mazungumzo, lakini wewe ukiangalia mambo ya kuunda broad based government, hiyo ilikuwa kati ya Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa Ruto. Wakienda hapa KICC kuweka sahihi, ni watu wawili waliweka, vyama viwili ODM na UDA. Na kati ya yale wamesema ni mambo ya NADCO, kutekeleza kwa NADCO. Hadi
Ripoti ya
Ripoti ya
sasa hawajatekeleza.
NADCO.
Hata mimi nashangaa Raila kuambia watu turudi mazungumzo tena. Mazungumzo gani? Na yale Gen Z walisema yanajulikana. Zile ahadi Bwana Ruto alitoa kwa Gen Z, alirecycle the same cabinet akawarudisha kwa ofisi. Hakuna hata mmoja. Umeniuliza Lofty ati kwa nini ati Ruto pia alifuta mawaziri.
Naam.
Hakufuta sababu ya kupigana na ufisadi, aliwafuta sababu ya pressure ya Gen Z.
Ehe.
Na alipoahidi hatuko na Gen Z hata mmoja aliweka kwenye baraza la mawaziri. Alirecycle the same ones akawarudisha
Na akaongeza rafiki zako pia
Kuna Ezra kutoka Trans Nzoia anataka
marafiki zake.
wa kutoka Azimio.
kuuliza swali. Ezra, uliza swali lako kwa Mheshimiwa Wamalwa. Ezra, upo? Ezra, ni kana kwamba umeingia mitini. Waogopa jamani? Sema nasi, uliza swali lako.
Habari yako?
Twashukuru.
Nilikuwa nataka niongee na Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Zungumza, yuko hapa.
Nimeshukuru sana kukuja kuzungumzia mambo haswa ya 2027, lakini nilikuwa na swali kwa yeye.
Uliza.
Mheshimiwa Eugene Wamalwa, serikali yenye mnataka kutengeneza, Muluya atakuwa ni deputy president ama atakuwa ni president?
Asante sana. Yuko. Uliza.
Naweza nikamjibu
Mjibu.
Mjibu moja kwa moja.
nikisema
Asante Ezra.
Mluya ashakuwa namba 2 mara tatu.
Aha.
Alitoa yule naibu wa rais wa 7 alikuwa Mudavadi, naibu wa rais wa 8 ndugu yangu marehemu Wamalwa Kijana, naibu wa rais wa 9 Moody Awori. Sasa kwa hivyo kusema eti kuwa namba 2 si jambo geni.
Mtatumia mbinu gani kuchagua nani atakaye peperusha bendera yenu ya upinzani?
Na nataka kwanza nimweleze ndugu yangu sababu anatoka Western. Eugene Wamalwa hatafuti unaibu wa rais, anatafuta urais.
Anatafuta urais.
Aha.
Vile vile wenzangu, kati ya muungano wetu tuna vyama 10 sasa, lakini tuna wagombezi watano, akiwemo Wamalwa wa DAP-K Kenya, akiwemo Kalonzo wa Wiper, akiwemo Riggy G wa DCP, Bi Martha Karua PLP na ndugu yetu Dr. Fred Matiang'i. Sote tumesema la muhimu sana ni kuungana tuhakikishe ya kwamba tunatoa huyu bwana one term, tukomeshe hii mambo ya overtaxation, hii mambo ya ufisadi, hii mambo ya umwagikaji wa damu, na turudishe tena mwongozo wa sheria katika taifa hili, ili wimbo wa taifa tukiimba ya kwamba haki iwe ngao na mlinzi, hiyo haki iwe haki kwa kila Mkenya.
Aha.
Yes.
Sasa kuna Kimei kutoka Kapsaret. Kimei, jamaa wetu wa Kapsaret, tunasema vipi kule kwa Oscar Sudi?
Kapseret.
Hello, hello. Yes, nawapata. Salamia mheshimiwa hapo hivi.
Tumemsalimia, uliza swali.
Nikemee kutoka Mekun. Nataka niulize mheshimiwa hapo hao.
Mngetupatie tu, angepatie tu serikali afanye kazi kwanza, kwa sababu nasikia ati wanasema atafanya kazi sijui nini, na mimi naona kazi inaendelea vizuri. Kwa hii ya SHA imetusaidia, na sijui mheshimiwa anaona nini, kwa sababu nasikia Ruto must go, sijui Ruto atoka wapi, na mimi naona mheshimiwa anafanya kazi vizuri. Unajua, si ungetupatia nafasi yako amalize yake, alafu nyinyi mkikuja, alafu nyinyi mpate nafasi yenu. Shukrani sana. Sawa.
Pale Kapseret mmeona nini ambacho mnasema hii asiguswe rais?
No, lakini naweza mueleza yeye akisema Ruto anafanya kazi nzuri, ni vile vile Ruto mwenyewe anasema polisi wake wanafanya kazi nzuri.
Ameenda ingia nyasini. Mweleze.
Vile vile Murkomen anasema polisi wake wanafanya kazi nzuri. Lakini yale mauaji yanafanyika sio kazi nzuri. Na imeonekana wazi hawa wamefika pahali ambao uhai wa binadamu hauna maana. The sanctity of life. Na jukumu kuu la serikali na rais yoyote ni kulinda maisha na mali ya raia wake. Ikifika pahali ambapo uhai wa Mkenya hauna ile dhamana, basi that government is not worth being called a government. Na ndio sababu tuko tunasema umwagikaji wa damu kusimama. Lazima tutoe huu uongozi ambao haudhamini maisha. Na ukiangalia hata tuseme tu yale maandamano yamekuwa, the casualties 75 2020, 61 2024, 61 20, inamaanisha tukienda na hii rate kwa miaka 10, yani tu kwa bahati mbaya jamaa huyu apate one term na waendelee kuambia polisi muendelee kufanya hiyo kazi nzuri, vile mwenzetu anasema kwao kazi ni nzuri, kwa Wakenya wanasema enough is enough.
Naam.
Haya.
Wanasema tumalizie hapo, enough is enough. Sababu muda wetu umetupa kisogo, Lofty.
Nilikuwa nataka kujua kama anafurahia machafuko ndani ya ODM kwa sasa, lakini naambiwa nisimuulize, muda umeisha.
Asante.
Aweza kuwa ndo maombi yao kwamba ODM isambaratike ndani ya Kenya Kwanza.
No, wasema vita vya panzi furaha ya kunguru.
Aha, Panzi nani hapa?
No, panzi ni wale wako kule kwenye broad based ama sijui siku hizi wanaitwa blood based.
Kunguru nani hapa?
Wao wamemwaga damu sana.
Haya.
Vita ikiwa kule sisi ni kunguru bana. Sababu tunataka iwe one term, one term watoke na hiyo.
Na huo ndio msemo wa siku.
Naam, ashasema.
Naitwa Lofty Matambo, asante sana Mheshimiwa Eugene Wamalwa, kiongozi wa DAP-K Kenya, kwa kufika ndani ya mduara.
Shukran.
Mimi naitwa Frederick Mwitiriri.
Fred.
Asante.
Shukran sana.
Thank you.